3:05 tutaanza. Bismillah, tunaanza na kama tulivyotangaza, tutakuwa tunaangalia fursa za uwekezaji halali, na hili ni jambo ambalo ni muhimu kwamba sasa hivi kuna fursa mbalimbali za uwekezaji, lakini nyingi katika hizo haziendani na misingi ya sharia, yani sio sharia compliant. Kwa hivyo matokeo yake ni kwamba watu wanapaswa wajue hizi ambazo ni sharia compliant. Kwa hivyo tukasema kwamba tupitishane humu ili tuone hizo ambazo ni sharia compliant opportunities, ili wenye kuweza kutaka kuwekeza basi wapate kuwekeza, na wale ambao walikuwa hawajui hizi fursa wapate kuzijua hizi fursa. Hili ndilo ambalo tumelikusudia kulifanya. Tunaomba wale ukiingia tu bora umute ili usije ukawa unavuruga. Yeah. Kwa hiyo tunaangalia kwanza kuhusu sisi ambao tulioandaa kipindi hiki ni Yusra Sukuk Company Limited. Alafu tutaangalia na halal, vipato halali vinapatikanaje. Kisha tutaona kuhusu, baada ya kuangalia kuhusu vipato halali, tutaona kuhusu zile fursa za uwekezaji ambazo zipo katika Uislamu, fursa za uwekezaji ambazo zipo katika mfumo wa sharia compliant. Halafu tutaona masoko ya mitaji, fursa zilizoko katika masoko ya mitaji. Sisi ni kampuni ambayo inashughulika na masuala yaliyoko kwenye masoko ya mitaji na dhamana. Aha, kwa hiyo tutaangalia hizo, kisha tutaangalia fursa zilizopo kwenye hati fungani. Mnasikia hati fungani zinazozingatia misingi ya sheria, kwa hivyo tutakwenda kuziangalia hizo hati fungani.
Lydia, unaweza ukanipa nani headphone?
Tunaomba ukiingia zima mic yako tafadhali. Ngoja tu mute wote mtakaoingia muwe muted. Au kama ukiona bado huko wewe jimute mwenyewe. Baada ya kuangalia hizo fursa za hati fungani, tutaangalia fursa zijazo ambazo sisi kama waandaaji wa huduma hizi tunajua kuna fursa ambazo ziko karibuni hapo, lakini watu wengine hawazijui. Kwa hiyo tutaenda kuziona hizo nazo. Alafu tutafikia mwisho wa kipindi chetu hiki. Tunategemea kiwe ni kipindi ambacho ni interactive. Mimi huwa napenda kipindi interactive kwamba kwenye slide moja tukizungumza, kama kuna swali mtu anauliza, alafu tunaendelea badala ya kwenda mpaka mwisho, alafu ukifika mwishoni kule unaanza kuuliza watu maswali, watu walishasahau hata walipotoka ni wapi na wako wapi. Kwa hivyo hiki ndicho ambacho tutakifanya kwa leo. Karibuni sana. Sisi tunatoka kampuni ya Yusra Sukuk Company. Yusra Sukuk Company ni kampuni pekee ambayo imesajiliwa katika masoko ya mitaji na dhamana inayoshughulika na investment advisory, yani ushauri wa kushauri watu wanaotaka kuwa ni wawekezaji. Alafu pia tumesajiliwa kama dealing in securities, yani ni dealers tuseme. Wanasema mtukati, siku hizi hawapendi kutumia neno dalali. Kule kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, wale wanaowasaidia wanaotaka kununua au kuuza hisa au kuuza hati fungani ndio wanaitwa dealers. Kwa hiyo tuna leseni hizo mbili chini ya mamlaka yetu ya masoko ya mitaji na dhamana. Watu wananipigia simu sasa, hii itakuwa shida. Naam kaka. Msalamu, tuko kwenye kipindi bana. Ya, kwa hiyo sisi.
Tuna leseni hizo kutoka CMSA, lakini pia tuna leseni, tumesajiliwa na soko la hisa na mitaji la Dar es Salaam. Unaona leseni hizo ni baadhi ya kampuni ambazo ziko DSE. Sisi ya kwetu ni ile pale namba D0018 mstari wa chini kushoto. Unaiona Yusra Sukuk Company Limited, na ofisi zetu ziko gorofa namba 23, gorofa namba 23, jengo la Rita Tower, mtaa wa Simu na Makunganya kule Posta Mpya. Kwa hivyo ni kampuni ambayo ipo kisheria, na utakapokuwa unashughulika na kampuni hii basi utakuwa unashughulika na kampuni ambayo ipo kisheria. Hii ndio kampuni inaitwa Yusra Sukuk Company Limited. Kwa taarifa ziada, sisi ndio ambao tumekuwa ni consultants na lead arranger, yaani washauri elekezi na waandaaji wa sukuku ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambayo mwaka huu mwezi wa Aprili ilitolewa na Hazina ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikiwa na ukubwa wa shilingi trilioni 1 na milioni na bilioni 115, yani bilioni 1115 ndiyo sukuku ya serikali ya Zanzibar. Tutaiona huko mbele, lakini Yusra Sukuk ndiyo tulioaminiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa ajili ya hiyo sukuku ya Zanzibar. Ili kuelewa kimsingi masuala yanayohusu uwekezaji na kujitafutia kipato, Waislamu tunatakiwa, tumefundishwa kujitahidi kutafuta mali. Ziko dhana ya baadhi ya mashehe kuzungumza kwamba Waislamu waachane na dunia. Ili ufanikiwe lazima waachane na dunia. Sasa ukiachana na dunia utawezaje kuishi maisha yako ya kidini ambayo yanahitaji utoe zaka, yanahitaji utoe sadaka, yanakuhitajia uende hija kuhiji, yanakuhitajia uwasaidie binadamu wenzako ili uweze kupata thawabu kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia yanakusaidia kupambana na maovu. Kwa hivyo ni dhana potofu kuona kwamba mali ni kama vile ekasi, yani mali inakuwa kama kas, kama laana fulani hivi.
Recording in progress.
Ipo mtazamo huo wa kuwahimiza watu waachane na mali, waachane na dunia, lakini Uislamu umehimiza watu waitafute dunia kama alivyosema Mwenyezi Mungu, fasiru fil ardhi wabtaghu min fadlillah, tembeeni katika ardhi mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni amri tuliyopewa ya kutoka na kutafuta ili tuweze kujipatia kipato. Na Uislamu ukatufundisha pia kupambana na umaskini. Kupambana na umaskini. Uislamu unafundisha tupambane na umasikini. Na hili ni fundisho ambalo tunatakiwa katika kupambana na umaskini, basi tufanye kazi kwa bidii, tuweze kutoa zaka, sadaka, tuanzishe mali za wakfu. Wakfu ni mali ambayo unaitoa kwa ajili ya kupata radhi za Mungu tu na kufanya matendo mengine yote yaliyokuwa mema. Sasa hili ni fundisho ambalo tunafundishwa sisi Waislamu, na huwezi ukaenda ukawa Muislamu kama utakuwa unapingana na ukweli huu. Hakika umaskini na utajiri yote ni mitihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha hata kuomba dua. Mtume katufundisha kuomba dua ya kujikinga kwa Mwenyezi Mungu dhidi ya umasikini unaompotosha mtu, umasikini unaomwelemea mpaka anapotea katika njia ya sawasawa, na pia kujikinga na utajiri unaomfanya mtu akawa na kiburi. Yote haya yamefanya nini? Yamekatazwa, na Mtume akatufundisha dua za kujikinga na hayo. Kwa mfano, katika hadithi ambayo sahih pokewa na Imam Abu Daudi, hadithi ya Abu Hurairah radhiallahu anhu, Mtume anatufundisha kuomba dua hasa baada ya kila sala. Allahumma inni a'udhu bika min al-faqri. Cha kwanza ambacho Mtu anatakiwa ajilinde na Mwenyezi Mungu dhidi yake ni ufakiri. Ewe Mwenyezi Mungu, mimi najilinda na ufakiri. Allahumma, e Mola wangu, inni a'udhu bika min alfakri, mimi najilinda na ufakiri. Wa qilla walqilla, na najilinda na uchache. Uchache ndio umaskini. Maskini ni yule ambaye kama anahitaji 10,000 kwa siku huwa anapata 6,000, anakuwa hana 4,000. Huyu ndio ana uchache, ndio kilicho cha pili kilichoorodheshwa pale. Cha kwanza ufakiri ni kukosa kabisa, ndio ile unaambiwa hohe hahe. Kwa hiyo la kwanza ni kujilinda na ufakiri, pili kujilinda na umaskini, wadhilla, na kujilinda na udhalili, unyonge. Na unaweza ukaelewa tu kwamba kama mtu hana nguvu za kiuchumi anakuwa mnyonge. Kwa hiyo linaongezeka pale kujilinda na unyonge. Halafu ikasema wa audhu bika min an adhlima au udhlama, najilinda dhidi yako ye Mwenyezi Mungu, mimi nisidhulumu watu wengine wala na mimi nisidhulumiwe. Sasa hebu angalia kitu ambacho kimewekwa mpaka kwenye maombi, kwenye dua, ni kitu muhimu kiasi gani watu wanatakiwa wapambane nacho, ambacho ni umaskini. Ndio unaona mataifa yote yanapambana na umaskini, na dini yetu sisi imetufundisha kupambana na umaskini. Ndio maana leo tunazungumza fursa za uwekezaji, ili wale ambao watataka kuingia kwenye vita ya kupambana na umaskini basi waingie kupambana na umaskini. Waliopo kwenye Zoom nitawatahadharisha, kama itakatika msiondoke, kwa sababu Zoom nilionayo mimi sio ya muda mrefu. Kwa hiyo dakika 40 45 inaweza kukatika, lakini mtulie hapo hapo, nitajiunga tena na Zoom kama itawakatikieni walioko kwenye Zoom. Lakini tuko kwenye Teams, sisi tuendelee kwa sababu Teams ina muda mrefu zaidi. Kwa hiyo Uislamu unatuhimiza kupambana na ufakiri, kupambana na umaskini. Vitu viwili ambavyo usipoviangalia vinakupeleka mpaka kwenye kumaasi Mwenyezi Mungu. Wako wengi wameingia kwenye maasi, ujambazi, wengine wanajiuza miili yao, wengine wanafanya utapeli. Sababu ni umaskini tu. Kwa hiyo ukipambana na umaskini unapambana na maovu mengine yote ambayo yanampeleka mtu katika njia isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu. Sasa Imamu Ali, sahaba wa mtume huyu Ali bin Abi Talib, Mungu awe radhi naye, alinukuliwa akisema maneno haya. Anasema, qataltu rijala wa huzitu aljibala, mimi nimepigana na watu na nimeikwea milima nikaishinda, walakinna alfaqra hazzani, lakini ufakiri umenishinda. Walau kana alfaqru rajulun laqataltuhu, kama ufakiri ungekuwa ni mtu ningeuua. Katika hadithi nyingine imepokelewa inasema laqataltuhu bisayf, kama ufakiri ungekuwa ni mtu basi ningeuua mimi kwa upanga. Angalia jinsi maswahaba wanafunzi wa mtume hawa walivyokuwa wanaelewa jinsi ufakiri ulivyokuwa mbaya, na mtume akasema kada alfaqra an yakuna kufra, umekaribia ufakiri kuwa ni ukafiri. Ufakiri ni mbaya sana, unakuwa mtumwa wa watu wenye navyo. Kwa hiyo Uislamu unatuhimiza tuwe na hii nadharia ya kwamba sisi hatukuumbwa kuwa maskini, hatukuumbwa kuwa mafakiri. Ni lazima tujishughulishe na namna ya kutafuta vipato vya halali. Sasa ili Muislamu au mwanadamu apambane na umaskini, apambane na ufakiri, ni lazima ajitahidi kuchukua silaha zifuatazo. Silaha ya kwanza ambayo anaichukua ni kuanzisha shughuli za kiuchumi, sio kuombaomba, kujituma kuanzisha shughuli za kiuchumi, kuwa mjasiriamali, shughuli za kilimo, shughuli za biashara, shughuli za kutoa huduma kama hawa wanaitwa mamalishe au kina babalishe. Kuna wengine hawa ambao wanaitwa kina nini, maafisa usafirishaji, ndio hao bodaboda. Kwa hiyo ni lazima uwe na shughuli halali ya kujipatia riziki, ya kujipatia kipato. Na ili uweze kufanya shughuli hizo za kilimo, biashara, sijui kutoa huduma mbalimbali, lazima utahitaji mtaji. Sasa mtaji unapatikanaje? Hili ndio swali ambalo muhimu katika somo letu hili pia tunalokwenda nalo.
Hilo ni la kwanza, ili kupambana na umaskini. Pili, ili kupambana na ufakiri na umaskini, lazima utumie njia halali za uwekezaji, ambalo ndio somo letu la leo. Njia halali za uwekezaji. Ziko njia nyingi za uwekezaji. Unao mtaji, sasa unataka kuwekeza, kwa sababu ukiwa na mtaji kuna njia mbili: uutumie wewe mwenyewe kuanzisha shughuli, kwa hiyo unachacharika, au uwekeze mtaji wako katika njia ambayo itakupatia riziki halali. Vyote hivyo viwili ni vitu ambavyo recommended by Islam, Uislamu unavihimiza. Kwa hiyo upate mtaji uanzishe shughuli zako wewe mwenyewe, au uwe una fedha umejiwekea akiba na uwekeze kwenye njia halali. Ndugu zangu, nikwambieni, moja ya tabia ambayo sisi hatuna wa Afrika ni tabia ya kuweka, saving. Izime maiki yako uliojiunga sasa hivi. Saving, hatuna tabia ya kusave, kuweka akiba. Unaona, hatuna tabia hiyo. Wazungu wana tabia hiyo sana tu. Na kitu ambacho nimekigundua, wanawake wana tabia hiyo. Wanawake wana tabia ya kuweka akiba. Ndio maana hata kwenye hizi miamala ambayo sisi tunashughulika nayo, hii hati fungani za Kiislamu, ukienda kwenye kununua hisa na nini, wanunuzi wengi ni wanawake. Wanawake wanafanya juhudi sana, hongereni sana. Tumeona hata kwenye sukuku ya Zanzibar wanawake ni wengi. Hata kwenye sukuku nyingine ambazo sisi tumeishi, wanawake ndio wanafanya nini? Wawekezaji wakubwa. Nimuombe ndugu ambayo mic yake iko on atusaidie kuizima. Tafuta mahala kuna kialama cha mic, bonyeza ili uizime. Kuna ndugu ana mic iko on, atusaidie kuizima. Kwa hiyo njia za kuweza kupambana na umaskini ni hizo mbili. Uanzishe shughuli yako wewe mwenyewe, uwe ni mchacharikaji, kilimo, biashara, kutoa huduma kama nilivyosema. Wengine wanatoa huduma ya kuuza vocha, nyingine huduma za uwakili, mwingine huduma hivi. Lakini hapo utahitaji uwe na kipato halali. Lakini pia utahitaji, kama huwezi kuanza wewe mwenyewe shughuli yako, unazo fedha, unaweza ukatafuta sasa uwekezaji, mahala pa kuwekeza. Na ndilo somo letu leo limelenga hapo. Naam, kwa muda mrefu Waislamu katika nchi za Afrika, hata nje ya Afrika, tulikosa fursa zote hizo mbili. Fursa ya kuanzisha shughuli wewe mwenyewe. Unatamani uanzishe shughuli lakini huna fedha, huna mtaji, huna kianzio. Au unazo fedha lakini huna muda wa kuweza wewe kuanzisha shughuli yako wewe mwenyewe. Hata walioanzisha wameumia. Kuna dada mmoja kabla hajawekeza kupitia sisi, alikuwa anafanya kazi ya ukaguzi wa mahesabu, auditor. Alipostaafu fedha kapewa nyingi, akaamua kufungua duka la vifaa vya ujenzi. Akaweka pale mtoto wake, watoto dada yake, sijui wa shangazi yake, wa mjomba, anajua nasaidia na familia yangu. Ni nzuri kabisa. Lakini watu siku hizi sio waaminifu. Yule dada anasema ilifika siku hawa wanangu hawa wakiniona mimi nakwenda pale dukani wanachukia. Mpaka nikaanza kusikia wakisema wenyewe kwamba huyu mama mnoko sana. Kuna hili neno hili baya hili mnoko. Sasa sijui unoko ni nini? Yaani mtu ambaye ni sijui, sina la kueleza vizuri, lakini nadhani mmenielewa. Anasema ikawa nikitaka mahesabu hawanipi pesa yangu mwenyewe, nimefanya kazi uhai wangu, ajira, muda wangu wa ajira wote. Leo nataka mimi hii wasaidie na wao na mimi nipate kipato, wananiona adui. Anasema niliamua kuuza, akauza lile duka lote, akawa na pesa. Mpaka aliposikia siku tunatangaza sukuku ya serikali ya Zanzibar, hapana, sukuku ya Premier Girls Secondary School, akawekeza. Hata kwenye sukuku ya Zanzibar amewekeza, na kuna nyingine zinakuja hapa mbele, anasema nitawekeza pia, kwa sababu njia ya uwekezaji inakufanya wewe uondoe pressure, uepuke risk. Unapoamua kuanzisha shughuli wewe mwenyewe, kuna riski nyingi. Kuna ndugu yangu alipata fedha akaamua kwenda kufanya biashara ya maembe, anapeleka kwenye kiwanda kinatengeneza juice. Basi walifika kiwandani, akakuta magari yako mengi, wamekaa wiki moja, maembe yakaoza yote, akapata hasara kabisa. Kwa hiyo unapokuwa na fedha usikurupuke tu kwamba mimi naanzisha duka, naanzisha biashara fulani. Je, umefikiria kwamba ikitokea la kutokea utatokaje? Sasa njia rahisi ambayo ina amani kama una fedha, una mtaji, ni kutafuta uwekezaji ulio halali.
Ambao ndio sisi tunauzungumza huu leo, njia za uwekezaji ambazo ni halali. Sasa sisi kama Waislamu, wenzetu wasio Waislamu, njia wao za kuwekeza ambazo ziko wazi kwao, kwa kuwa njia nyingi za uwekezaji zina riba ndani, na wenzetu wa dini nyingine riba kwao wala hawaioni kama ni kitu kibaya. Kwa hiyo wakapata fursa za kuwekeza kwenye hati fungani za serikali, kwenye hizi ambazo sasa hivi zimeingia zinaitwa UTT. Kila mtu utamsikia anakuambia UTT, UTT. Ukimuuliza unaijua UTT? Wala hata hajui maana ya UTT ni nini. Tutaielewa leo UTT ni nini na inavyofanya kazi. Kwa sababu kuna njia kama hiyo ya uwekezaji ya UTT kwetu sisi ni haramu, lakini ziko njia kama hiyo ya UTT zilizo halali. Ndio maana tunasema investing in halal instrument. Sasa sisi kwa muda mrefu tulikosa fursa hizo, watu kuwekeza kwenye zile hatifungani za serikali tulikuwa hatuwekezi, kwenye hatifungani hata za mashirika mbalimbali hatuwekezi. Ukisema kwenda kununua hisa za makampuni unaambiwa hizi bana hazina uhalali. Kwa hiyo kila kitu sisi ni haramu haramu, hakuna ile fursa ya uhalali. Ndio maana tumeona tuzungumze na nyinyi kwamba tukujulisheni, zipo sasa hivi fursa za kuwekeza halali kede kede, zipo. Hata kama unataka mtaji, kama ni kampuni kubwa unataka mtaji mkubwa, bilioni 5, bilioni 10, njia zipo za kupata halali kabisa, wala hakuna riba. Njia mojawapo sasa tuangalie investment opportunities in Islam, njia za uwekezaji katika Uislamu, fursa za uwekezaji katika Uislamu. Fursa za uwekezaji katika Uislamu kama nilivyotamka ziko nyingi, na hizi huwa zinaitwa Sharia compliant opportunities, yani njia za uwekezaji ambazo zinaendana na sharia na zipo ndani ya mfumo wa fedha wa Kiislamu. Kifupi zinaitwa halal investment, uwekezaji ulio halali. Kwa hiyo kunakuwa na shirika ambalo limeundwa kwa ajili ya kupokea wale wanaotaka kuwekeza kwa njia halali na linatoa huduma halali, kampuni halali. Katika njia hizo za uwekezaji, ya kwanza ni njia ya kutumia benki. Kuna benki ambazo ni sheria compliant, yani benki ambazo ziko halali katika mfumo wa benki au sekta ya benki. Kwenye sekta ya benki, kwanza kabisa utakuta fursa ya kwanza ipo kwenye vikoba. Vikoba huwa tunaita tu vikoba, wakati mwingine hata hatujui. Na hivi vikoba vyenyewe viko vya Kiislamu na ambavyo sio vya Kiislamu. Hapa tunazungumzia Islamic vikoba. Maana ya vikoba ni kifupi cha maneno Village Community Bank, yani benki ya jamii au ya kijiji. Ni benki ndogo, ni huduma ndogo kama ya benki, lakini ni ndogo, sio kubwa, na ina sheria zake. Mara nyingi hizi ziko chini ya ofisi za ushirika, ofisi za ushirika, wala haziko chini ya benki kuu. Kwa hiyo hiyo ni njia ya kwanza ambayo unaweza kutumia kuwekeza, njia ya kuwekeza katika hizi ambazo zinaitwa vikoba. Na kumejitokeza kikoba au niseme vikoba maarufu sana sasa hivi hapa Tanzania, viko vinaitwa Yemko vikoba. Sijui kama Bwana Basanga yupo humu leo, Mohamed Basanga. Wako wamenufaika wengi, Waislamu na wasio tu na edit hapa mara moja. Fika hapa na 5. Kwa hiyo tuwaongeze ndugu zetu hawa ili tuendelee.
Karibuni tena ndugu zetu ambao Zoom ilituishia, lakini naona tunajiunga tena, wanajiunga. Huyo tuwaingize wote hawa alafu tuendelee. Mtuvutie subira kidogo, tunawaunga hawa ndugu zetu ambao walikuwa imewakatikia. Naam. Sasa tukiendelea, nadhani tumeona hilo la kwamba haya ndio masoko ya mitaji na dhamana yamegawanyika kwenye mafungu matatu. Hilo la katikati ndio tunapata hati fungani za Kiislamu za kampuni binafsi au za serikali.
In progress.
Kwenye nchi nyingine ziko za mpaka manispaa, unaona hati fungani za manispaa, hati fungani za mashirika ya serikali kama vile labda TANROADS au nini. Inshallah zitakuja huko mbele, lakini huko kwenye equity ni mambo ya share za makampuni mbalimbali kama nilivyokuwa nasema, na huko kwenye structured ndio unapata kama hizo masoko ya bidhaa. Sasa tofauti kati ya equity na fixed income, naomba mnitegee masikio vizuri hapa, kwa sababu hapa ndiko unaweza ukapata kuliwa kekundu au keupe zile mchezo ya karata tatu. Hizi zote mbili, equity ambazo ndio share na fixed income ambazo mara nyingi huwa ni hati fungani, zote zina sifa ya kwamba utapata faida, lakini pia zina riski mle ndani, zina hatari ya kupata hasara. Sasa nataka nikupambanuieni vizuri kati ya hizi mbili, wapi salama? Huku kwenye equity, kwanza equity ni nini? Utakuta ni share au hisa za makampuni, au utakuta ni stock. Stock ni hisa zilizosajiliwa kwenye soko la mitaji na dhamana, hizo zinaitwa stocks. Au unaweza ukakuta ni mutual funds. Mutual funds ni kama hizi sasa UTT, ndio mutual fund hiyo UTT. Kwenye kwa upande wa sheria compliant hapa Tanzania kuna ile inaitwa Halal Alpha Fund. Hiyo ni mutual fund, ni halali ile, iko kwa mujibu wa sheria. Lakini hapo utakuta ni hizo share au hisa za makampuni, na kuna stocks, ndio hizo nilizokuambia kwamba hisa zilizosajiliwa katika soko la mitaji kama lile la Dar es Salaam, Dar es Salaam Stock Exchange. Lakini pia una hizi mutual funds kama hiyo UTT, na huko kwenye Islam kuna hiyo Alpha Halal Capital, ambapo watu wanawekeza na zile share wanazonunua wanakuwa wao kama wamiliki wa nini wa hiyo kampuni au wamiliki wa hizo share, hisa zilizosajiliwa, au wanakuwa ni kama wamiliki wa hiyo mutual fund. Au mutual fund ni mfuko wa kijamii, watu wameitwa wawekeze, alafu wanapata faida. Sasa wakiwekeza wanakuwa kama wamiliki, beneficial owners, sio wamiliki real, ni wamiliki ambao ni manufaa tu ndio mnayo yapata. Ukitaka kuuza hizo hisa zako unauza, unakuja kwetu sisi unatuambia bwana, mimi nina hisa nataka kuuza. Kwa mfano majuzi hapa kuna ndugu yetu mmoja amegundua, yaani amewaidhika na uharamu uliopo katika miamala isiyokuwa ya sharia. Kaja ofisini pale akaeleza, unajua jumla anazo kiasi gani? Anazo milioni 400 alizowekeza kwenye hayo hizo hati fungani zenye riba za serikali, alizowekeza kwenye hisa za makampuni hata ya benki hizo ambazo zina riba. Sasa kazinduka, amekuja, nisaidieni jamani. Tulichokifanya ni kumwambia bana, hizo ziuze, Unaona, usichukue tena zile faida, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wa intubtum falakum ruusu amwalikum la tadhlimuna wala tudhlamun. Kama mtatubia mkaamua kuacha miamala ya riba, basi ni ile rasilimali yenu tu ndio muichukue. Ile riba ambayo ilikuwa ulipwe usiichukue, lakini maulama wengine wanasema ichukue ile usiitumie wewe, nenda kaitoe huko kwenye wahitaji kwenye jamii. Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa equity, mambo ya hisa ambazo hazijasajiliwa kwenye soko la hisa au zilizosajiliwa au mifuko halali ya kijamii. Kwenye fixed income huku, kwenye fixed income ni nini? Ni hati fungani, ni dhamana za uwekezaji ambazo wawekezaji wanakuwa beneficial owners wa asset au project, wanakuwa na wao ni wamiliki wa manufaa ya hiyo mali au mradi husika. Kwa hiyo imetolewa hati fungani ya Premier Girls Secondary School. Ukiwekeza pale unakuwa wewe ni beneficial owner wa mradi waliokuwa wanataka kujenga kwa pesa hizo za hati fungani. Ni mradi gani? Ilikuwa ni hospitali. Na sasa hivi hospitali yenyewe iko ghorofa ya 3 na wameshanunua vifaa, wanakwenda kumalizia, na watu wameshalipwa marejesho yao mara mbili. Wale waliowekeza kwenye Zanzibar Premier Sukuk wameshalipwa mara mbili. Walilipwa mwezi wa 12 mwaka jana tarehe 3 na wakalipwa tarehe 3 mwezi Juni, na ikifika mwezi wa 12 tarehe 3 wanalipwa mara ya tatu. Ile ni ya miaka 5, watalipwa 5 mara 3, watalipwa mara 5 mara 2, watalipwa mara 10, faida mara 10. Na ilikuwa na faida kiasi gani? 13% kwa mwaka. Kwa hiyo ukiwekeza wewe milioni 1 unajua utapata 13% ambayo ni nini? Ni 130,000 kwa mwaka. Kwa muda wa miaka 5, 130,000 unapata 650,000. Halafu unarudishiwa na ile milioni 1 yako uliowekeza. Ni uzuri ulioje huo. Huku hangaika, faida umepata na hela yako ilikuwa kama imekaa akiba, inakuja kurudishwa kwako wewe tena. Hizi ndio zinaitwa fixed income. Lakini huko kwenye equity, equity zinaweza zikawa ni common stocks au preferred stock. Common stock ndio hizi hisa za makampuni. Hisa za makampuni, na hizi preferred stock hizi ni mchanganyiko kati ya equity na bond. Yaani zina sura ya equity na bond, kwamba ukiwekeza kwenye share unaambiwa muda wa mwisho utakuwa labda miaka 3. Kwa hiyo hiyo inaitwa preferred stock. Ina tabia ya kama share, lakini share yenyewe ina ukomo. Kuna makampuni yanauza share zao hazina ukomo, ni wewe tu utake kutoka. Zile huwa zinaitwa common shares. Lakini common stocks ni hizi ambazo zinakuwa na yani common stock ni hizi ambazo zinakuwa hazina ukomo. Preferred stock zinakuwa ni shares zenye ukomo. Na hizi ni income yake, kipato chake ni unpredictable. Yani kipato chake ni kipato ambacho wewe huna namna ya kunani, ya kujua. Yani ni mpaka wapige mahesabu kwenye kampuni yao, wadeclare wamepata faida, ndio watakwambia bana na wewe umepata faida. Kama wakideclare kwamba hawajapata faida, na wewe upati kitu. Hili ndio tatizo kubwa duniani la equity. Wengi walionunua hisa duniani wanalalamika. Kuna watu, yule jamaa alikuja, huyo mwenye milioni 400, ananiambia kule alikowekeza share kwenye hiyo benki hajapata faida mwaka wa 3 huu. Wanaonyesha kwamba hawajapata faida za kugawa. Wanaweza kuwa wamepata faida, lakini wakakwambia hii haiwezi kwenda kwenye nini, kwenye kugawiwa gawio. Sasa hii ni janja ambayo inatumika, ndio maana kuwekeza kwenye equity, kwenye share ni hatari mno, kwa sababu kipato ni unpredictable. Ndio ukitaka kutoka basi uamue kuuza hizo hisa zako tu, lakini kwamba wewe unaweza ukawa unapata faida itategemea hisani ya hiyo kampuni uliyowekeza. Hiyo ndio hatari ya kwenye equity. Lakini kwenye fixed income sasa, hii miamala ya fixed income uzuri wake iko ya aina mbili: zero coupon au coupon based securities. Dhamana ambazo zina coupon. Coupon ni ule kulipwa mara ngapi, yani awamu ngapi utalipwa, ndio zinaitwa coupon. Sasa hizi zote iwe zero ile ambayo haina coupon, yani kwa mfano ni ya mwaka mmoja, unawekeza utalipwa mwisho wa mwaka, basi hapo katikati haulipwi, au zile ambazo utalipwa kila baada ya labda ya miezi 3 au miezi 6. Unaona, zote hizi zinaitwa fixed income. Hizi uzuri wake ni kwamba Unajua utapata kiasi gani kuanzia mwanzo. Umeshaambiwa wewe utapata 13%. Kama ni sukuku ya Zanzibar 10.5% kwa shilingi, 4.2% kwa dola. Unajua kabisa. Hata unaweza ukapanga mipango yako kwamba mimi ikifika mwezi fulani ile faida yangu nitakayoipata nitaiwekeza kwenye kitu kingine. Na hapa kwenye hizi fixed income Islam wamenufaika kwenye hii Yemco vikoba, wanakopeshwa bodaboda, wanakopeshwa bajaji, wanakopeshwa vifaa kwa ajili ya ujenzi kama wanajenga nyumba, wanakopeshwa kupitia hiyo Islamic vikoba. Lakini ya pili ni Islamic SACCOS. Sasa SACCOS ni kubwa kuliko vikoba. Na SACCOS hizi, maana ya SACCOS ni Saving and Credit Cooperative Society. Yaani ni jamii ya kuweka akiba na kukopa. Mnaweka akiba alafu mnakopa. Na hizi SACCOS ziko za aina mbili. SACCOS zote ziko chini ya Benki Kuu ya nchi, Benki Kuu ya Tanzania hapa. Ndio SACCOS ziko chini pale. Na hizi SACCOS ziko za aina mbili. Kuna ambazo zinaitwa deposit taking SACCOS. Deposit taking SACCOS ni zile ambazo watu wanaweka kwanza. Unafungua akaunti mle, alafu unaweka, unakuwa mwanachama alafu unaweka fedha yako. Na wengine wana sheria zao, ukiweka ukafikisha kiasi fulani tutakukopesha mara mbili ya pesa ulizowekeza, kitu kama hicho. Na ziko ambazo ni non deposit taking. Hizi non deposit taking hizi ndizo ambazo zinatoa mikopo inaitwa ya kausha damu. Kwa sababu hizi wao wanatafuta mitaji yao kwa njia ya riba au nini, halafu sasa wanakukopesheni, lakini ukopeshaji wao zile ambazo si za Kiislamu, viwango vyao vya riba ni vikubwa mno, wanafika mpaka 40%, 48%. Yaani ukikopeshwa 100,000 wewe unatakiwa urudishe 48,000. Ndio hiyo mikopo inaitwa ya kausha damu. Mingi ipo kwenye hizi ambazo zinaitwa SACCOS. Ndio ile Zoom nimekwambia, nimesema dakika 10, kwa hiyo tuendelee. Ikimalizika tu nitarudi, nitaiunga tena, tutaendelea. Sawa eh? Haya. Kwa hiyo hizi Saving and Credit Cooperative Society za Kiislamu maarufu sana ni hii inaitwa Tampro SACCOS. Tampro SACCOS ina ofisi zake pale Magomeni, kama unaenda Ubungo, ukivuka tu mataa upande wa halmashauri ile manispaa ya Kinondoni, upande ule ule kuna ofisi za Tampro SACCOS pale. Unaweza ukawa mwanachama, sisi wengine ni wanachama siku nyingi, unaweza ukawa ni mwanachama na ukifikia ukatimiza masharti yao yale, basi unaweza ukapewa mtaji wa kile unachotaka kufanyia, au kama unataka kujenga nyumba kama hivyo. Kwa hiyo njia ya pili ya uwekezaji ni Islamic SACCOS. Njia ya tatu, zote hizi ni chini ya benki, sekta ya benki. Ya tatu ni Islamic Microfinance. Sasa microfinance hii ni kubwa, au microcredit. Hii ni benki ndogo. Ziko microfinance hapa nchini kubwa, lakini nyingi ni za riba. Kwa hiyo kama ni Waislamu tulikuwa tumefungiwa mlango, huwezi kwenda tena. Bado Waislamu hatujafika kuwa na microfinance. Yaani kuna benki za Kiislamu zipo zinatoa huduma za kibenki za Kiislamu, lakini hakuna microfinance. Microfinance ndio ilikuwa iunganishe kati ya benki inayotoa huduma za Kiislamu na wale watu ambao hawana uwezo mkubwa walioko chini. Sasa hii microfinance nayo ni fursa ya kuweza kupata uwekezaji mle, kwa sababu mara nyingi zinakuwa na mifuko ambayo mnawekeza ili baadaye upate faida nyinyi mliowekeza pesa yenu. Lakini pia kuna huduma ya kibenki. Sasa huduma za kibenki hizi unazoita benki, huduma za kibenki za Kiislamu, kuna zile ambazo ni fully fledged, yani ni huduma benki inatoa huduma za Kiislamu tu za kibenki kama Amana Benki. Ingawa kuna madhaifu bado yapo kwenye benki zetu, lakini ndio hiyo ndio benki ambayo full fledged, yani yenyewe haishughuliki na aina nyingine za miamala ya kifedha ya riba nini, inashughulika za Kiislamu tu. Lakini kuna jingine ni subsidiary, kama hapa Tanzania hatujapata subsidiary bado. Nyingine ni Windows. Windows madirisha yaliyoko katika benki hizo ambazo si za Kiislamu, yani conventional bank, kunakuwa na dirisha pale ambalo watu wanapata huduma za Kiislamu kama zilizoko CRDB, ipo CRDB inaitwa Albaraka, kuna nyingine KCB, KCB Sahal, na kuna nyingine ipo PBZ, benki ya watu wa Zanzibar, PBZ Ikhlas, lakini kuna nyingine NBC inaitwa NBC La Riba. Sasa mle utapata huduma za kuwekeza Kwenye benki za huduma za uwekezaji, akaunti ya uwekezaji, utawekeza mle, alafu wanakuwa wanakupa faida. Mara nyingi wanatoa faida kila baada ya miezi mitatu, yani robo mwaka. Kwa hiyo hii ni fursa nyingine ya uwekezaji iliyokuwa nzuri kabisa, watu wanaweza wakaitumia. Sasa sisi tulichokilenga kwenye huduma zetu, kwanza kwenye benki kuna benki ya uwekezaji ya Kiislamu, Islamic Investment Bank. Hapa Tanzania hatuna hiyo. Yaani kama ilivyo ile Tanzania Investment Bank ambayo inatoa mikopo ya riba, basi kuwe na Islamic Investment Bank inatoa mikopo na inatoa mitaji, lakini mitaji ambayo watu ni ya sharia, lakini pia wakiwekeza fedha zao zinaenda kuwekezwa, kwa hiyo wanapata faida mle ndani. Islamic Investment Bank. Na njia nyingine ni ya kutumia Islamic Capital Markets, masoko ya mitaji na dhamana ya Kiislamu, au commodity market, masoko ya bidhaa ya Kiislamu, au money market, masoko ya fedha yanayozingatia misingi ya sheria ya Kiislamu. Haya ndiyo ambayo ndiyo njia kusema kweli za uwekezaji ambazo Muislamu anaweza akazitumia njia halali. Nyingine labda ukopeshwe na mwenzako tu, kwa bana nikopeshe, nataka nianze shughuli yako, lakini hizi ndio mifumo halisi ambayo ipo tunaweza tukaitumia. Sasa sijui mpaka hapa tulipofika, kama kuna mwenye swali anaweza akauliza. Niangalie, unaweza ukanyoosha mkono, kama unaweza ukanyoosha mkono ukauliza kama unalo swali mpaka hapa. Vinginevyo tuendelee mpaka tutakapofika mwisho kule tutauliza maswali, lakini nadhani tungefanya hivyo, tuendelee mpaka mwisho alafu tutauliza maswali. Maanake maswali nayo huwa wanasema alkalimatu tajurru alkalima, neno huwa linavuta neno. Naweza tusifike mwisho wa somo letu hili la leo. Sasa kuhusu masoko ya mitaji na dhamana yanayozingatia misingi ya sheria, haya yanafanya kazi na ndiyo yanaitwa halal investment opportunities tunazozungumza leo. ICM au Islamic Capital Market inazuia kutoza au kutoa riba, inazuia kutokujua ni nini ambacho umeingia, mkataba umeingia ni wa nini, inaitwa gharar, uncertainty. Inazuia masuala ya kubahatisha, kamari, yani unafanya muamala kama vile unafanya kamari. Alafu inazuia kujishughulisha na shughuli ambazo sio halali, yani shughuli zote ambazo sio halali, kuuza pombe, kuuza madanguro, kuuza nguruwe, zote hizo zinakatazwa kwa mujibu wa ICM, na kwa ujumla Islamic finance nzima inakataza miamala hiyo. Ili kuweza kutoa hizi huduma ambazo ni sheria compliant investment kwenye masoko ya mitaji na dhamana, panatumika miamala kama sukuku. Sukuku ndio inaitwa hati fungani, tutaizungumza vizuri leo, hati fungani za Kiislamu. Lakini pia kwa kutumia halal equity. Halal equity hapo unapata shares and stocks. Tofauti ya share na stock ni nini tutaiona hapo mbele, lakini maana yake hisa. Unapata hisa na stock. Stock ni mchanganyiko sasa wa hisa na hizi bond, ndio inaitwa stock. Na wakati huo huo hizi huduma huwa zina promote asset based or asset backed. Yaani lazima kuwe na mali isiyohamishika. Pesa tu kwa pesa inakuwa ni riba. Kwa hiyo lazima unapowekeza unawekeza ima kwenye mali isiyohamishika, ima ni mali au ni mradi, unaona, ambayo kuna mali isiyohamishika. Lakini pia kwenye huduma hizi kinachotazamwa sana ni risk sharing. Yaani lazima yule ambaye ameanzisha huo muamala na wewe uliowekeza muweze kugawana hatari ya kupata hasara, ndio inaitwa risk, ile hatari ya kupata hasara. Lakini pia panaangaliwa ethical investments, uwekezaji uendane na misingi ya maadili, sio misingi ambayo inatoka nje ya maadili ya Kiislamu. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi ambayo tunayaangalia kwenye uwekezaji wa masoko ya mitaji na dhamana. Kwa hiyo utaona hapo ni masoko ya mitaji na dhamana. Chini hapo unapata Islamic Fixed Income Instruments, ni ile miamala ya masoko ya mitaji na dhamana ambayo kipato chake ni fixed, Fixed kwa maana unaingia ukijua mimi nitapata faida ya asilimia kadhaa. Kwa mfano sukuku ya Zanzibar, kwa wawekezaji waliowekeza kwa shilingi ilikuwa ni asilimia 10.5 kwa mwaka ambayo inalipwa mara mbili. Unaona, kwa dola ilikuwa asilimia 4.2. Unajua kabisa kwamba baada ya miezi 6 mimi napokea kwenye fedha niliyowekeza asilimia 10.5 itakuja kwangu kama faida. Hizi zinaitwa Islamic Fixed Income Instrument. Lakini pia kuna hizi Islamic Equity. Islamic Equity ndio kama nilivyosema, zile zinaitwa hisa. Hisa za makampuni mbalimbali. Hisa ambazo ni hisa pure au hisa zilizochanganyika na hizi fixed income. Lakini pia kuna Islamic Structured Products. Structured products ni kama zile zinaitwa hedging, yani kwa mfano masuala ya masoko ya bidhaa, masoko ya bidhaa structured kama kuuza bidhaa ambako watu wanaowekeza wanakuja kulipwa faida inayotokana na uwekezaji huo. Kwa hiyo hii ndio mapote matatu, matawi matatu ya uwekezaji wa Kiislamu kupitia masoko ya mitaji na dhamana yanayozingatia Uislamu. Ngoja tushughulike na hili kwanza la kwamba inakaribia kumalizika hii, ili tusikose wenzetu ambao wapo kwenye hii. Wale wa Zoom sasa ndio nilisema hapo watu.